Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Ni safari ya kuelekea mapinduzi ya tasnia ya zao la korosho, kuondokana na soko la kuuza korosho ghafi nje ya nchi na badala yake kuwa na uwezo wa kubangua ndani kisha kuuza korosho karanga ambazo zitakuwa na thamani kubwa. Kukamilika kwa kiwanda cha kubangua korosho cha TANECU ni viashiria vya kuyaendea mapinduzi hayo. Na hapa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, ambaye amezindua kiwanda hicho katika kijiji cha Mmovo wilaya ya Newala, anatoa rai kwa vyama vya ushirika.
Leo mmejenga kiwanda hapa, tumekubaliana mwaka kesho tutakuwa na kiwanda Tandahimba. Tumekubaliana kwamba tutakuwa na kiwanda cha pili hapa Newala. Maana yake mmewahakikishia wakulima wenu soko la zaidi ya tani 10,000 kwa mwaka, wasipate shida.
Wilaya Newala tunapenda ushirika. Ushirika stakabadhi ya mazao ghalani, alitangaza Jakaya Kikwete rais. Tulimwona wabunge wa mkoa huu 2006.
Mara baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kiwanda hiki, tutaanza ujenzi wa viwanda vingine 19 vilivyobaki katika wilaya taja hapo juu, na mara baada ya kukamilika vitakuwa na uwezo kubangua tani 70,000 kwa mwaka.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala akatoa salamu za mkoa huo na kueleza mwenendo wa zao la korosho katika uzalishaji.
Zao la korosho msimu kabla ya mwaka jana, kama ilivyoelezwa hapa, kama mkoa tulizalisha tani 99,000, lakini msimu uliopita tulipanda mpaka tani 180,000.
Na ile kongani ambayo ni maono ya Mheshimiwa Rais itaenda kutunufaisha kwenye mikoa hiyo.
Je, ipi kauli ya wakulima wa wilaya za Newala na Tandahimba juu ya uwepo wa kiwanda hicho?
Yaani tumefurahi sana Rais kutuletea hichi kiwanda kwa sababu tulikuwa tunagonga kienyeji, hazina hata ule ugongaji wa kisasa. Kwa hiyo sasa hapa tutabangua kisasa na tunaweza kupata hata fursa kwenda kuuza nchi za nje.
Nashukuru kwa kuanzisha kiwanda hiki, nitapata ubanguaji wa korosho kwa kubangua kwa mashine. Huko nyuma ilikuwa natumia mikono, lakini leo hivi siwezi nikatumia mikono wakati kiwanda wameshatuletea.
Dhamira ya serikali ni kuona mpaka kufikia mwaka 2030 korosho zote zinazozalishwa nchini Tanzania zinabanguliwa katika viwanda vya ndani ya nchi. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.